Mheshimiwa Spika, oh, pole kama unisikii. Mheshimiwa Spika, kitu ya kwanza niseme hiyo mambo ya ODM. Kenya kilitengeneza ODM, pillar ya ODM ni moja tu ya social justice. Na ODM ilipoanzishwa, ilianzishwa na hiyo sera ya social justice. Na hiyo ndio imeleta mvutano sasa kwa ODM. Ukikumbuka ODM kitu 205 204, kuna vijana walikuwa wanauliwa huko mlima. Mtu wa kwanza kusema na kujitokeza kwa barabara akaitisha dialogue ilikuwa ni Raila Odinga na Njenga Karume. Kibaki wakakosana na Raila Odinga kwa sababu ya kuitisha hiyo dialogue. Hiyo social justice ndio unaona zile kambi mingi za ODM ziko. Mheshimiwa Spika, ukiangalia Mombasa ni wale watu wamepitia dhuluma za kimsingi ndio zimefanya ODM imefika hapa. Leo ODM Speaker, leo ODM wanakula sahani moja na ule mtu mwenye anafanya dhuluma za kimsingi kwa nchi yetu. Mheshimiwa Spika, ndio unaona saa hizi kuna tatizo katikati ya ODM. Leo Sifuna anasema kitu tofauti na ile Raila Odinga anasema, kwa sababu Raila Odinga wanazungumza kwa kikao ya executive ya ODM, alafu jioni ako kwa kikao ingine tena na rais. Sasa kenye Raila anasema na Sifuna, Sifuna anasema kuhusu sera ya ODM, lakini Raila anasema yake. Na ODM, watu wengi wanasema ODM ni ya Raila Odinga. ODM sio ya Raila Odinga. ODM ni ya wafuasi wa ODM. Na bado pajafika hapo, kwa sababu wafuasi wa ODM wakati wataitwa kwa NDC, tuliona tu moja NDC, tuliona NDC moja yenye ilifanyika huko Western juzi ya delegates. Uliona reaction yao delegates wenye walikuwa na react wakisema mambo ya one term na Raila Odinga yuko hapo. Kama wangekuwa wanataka kufuata mambo yenye ODM inasema, wangeweza kuongea na hiyo yenye ilikuwa huko Western juzi, lakini wakailenga kwanza, wakaachana nayo, wakiita ya national speaker. 90% ya hao watu
Kim, hii ni delegates gani unaongelea?
juzi
Si ya Kakamega, mimi nilikuwa huko. Sikusikia hiyo one term na wewe ulikuwa hapa Soweto.
Sasa speaker,
So wewe ulisikiza one term ukiwa Soweto, mimi nikiwa pale sikusikia.
nadhania wewe ndio hukusikia peke yako, huenda uka ndio hii nataka kujibu.
Hapana. Mimi nilikuwa pale. Oda oda Kim.
Si wacha nikujibu. Wacha nikujibu speaker. Huenda ikawa wewe ulikuwa na earphones kwa masikio.
No, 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 no. Wewe uko Soweto.
Sikiza speaker. Speaker, kwa sababu mimi nakwambia huenda ikawa ulikuwa na earphones. Ndio hii nataka kumwambia huenda ikawa alikuwa na earphones kwa masikio, kwa sababu wasemaji wote karibu 10 na kitu wenye walikuja kwa floor walikuwa wana defend Sifuna. Na walikuwa wana defend Sifuna kwa sababu ya Sifuna ku criticize government. Speaker, hiyo ukicriticize government, matamshi ya Sifuna inakuonesha tu direct yenye alikuwa anaongea kwa Citizen, alikuwa anasema nini? William Ruto haendi kukuwa rais wa tamu ya pili. Hiyo ndio one term. Mama, mimi ndio naisema vibaya. Hiyo ndio one term. Tuachane na hiyo Mheshimiwa Speaker, juu ndakuweka hapa tukue tunazungumza wawili tukijibizana. Mimi kitu nataka kuambia, tuachane na hiyo, tuende kwa mada ya pili.